Mtazamaji wa Dream TV, karibu sana kupitia taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kuwekwa na kupitia hapa Dream Online TV. Naamini unaendelea kupokea informations kibao kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Kikubwa hakikisha una subscribe channel yetu na baada ya hapo unakuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV na kupokea na kupata taarifa kote nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati, nikukaribishe wakati mwingine tena huu tunaungana pamoja katika kuhakikisha kwamba tunapeana taarifa na updates kibao ambazo zinaendelea kujiri Tanzania kimichezo, kisiasa na mengine mbali mbali kupitia sehemu moja tunaizungumzia Dream Online TV. Hakikisha una subscribe. Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amekoshwa na juu ya maendeleo ya pacha mabeki wake wa Ivory Coast Pascal Serge Wawa na Brazil Tairone Santos kucheza mechi tatu dhidi wakiwa pamoja, kwa maana kwamba kama wakicheza sehemu moja, lakini hawajaruhusu hata timu hiyo kufungwa hata bao moja mpaka sasa, kitu ambacho kwake imekuwa ni neema kubwa sana katika kuhakikisha kwamba wameendelea kupata safu ya ulinzi eneo la katikati ambalo lina uhakika zaidi katika kuhakikisha kwamba timu haifungwi, lakini pia inapata matokeo kwenye michezo mbali mbali. Pacha hiyo ya mabeki hao ilicheza kwenye mechi mbili za ligi kuu bara dhidi ya Kagera Sukari ambao Simba walishinda kwa mabao 3-0, kisha dhidi ya Biashara United ambako mabao 2-0 ndio yalikuwa ya ushindi. Kwa upande wa Simba wakacheza kwenye mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Bandari ambayo walishinda bao 1-0. Aussems ameambia vyombo vya habari kuwa mabeki wake hao wamekuwa wakifanya vizuri na maelewano kwa sasa tofauti na zamani, ndio maana wanaweza kucheza kwa muda huo bila kuruhusu bao lolote wao kufungwa. Kwa muda sasa Simba ilikuwa na tatizo eneo la katikati, kumbukwe kunako msimu uliopita 2018 2019 kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ilikuwa na tatizo eneo la katikati wakati likionewa kipindi hicho akifungwa wakati akicheza michezo hiyo walipofika katika hatua ya robo finali na kwenye michezo ya hapo katikati walipata tabu sana, lakini kwa sasa Simba wanaonekana kuimarika kunako eneo la ulinzi. Mpaka sasa michezo mitatu, safu yao ya ulinzi inaongozwa na Pascal Serge Wawa pamoja na Brazil Tairone Santos. Wamecheza michezo hiyo mitatu sawa na dakika 270, lakini bado hawajaruhusu timu hiyo kufungwa bao lolote mpaka sasa. Huwezi kusema wanafanya makosa kwa sababu hadi sasa hatujafungwa bao kwenye mechi hiyo ambayo Wawa amecheza na Tairone Santos. Kitu kizuri ni kuwa wanaendelea kucheza na kuelewana kadiri siku zinavyosonga mbele. Haya ilikuwa ni maneno ya Patrick Aussems Mbelgiji ambaye ndiye kocha mkuu wa Simba Sports Club akiongoza kikosi hicho, huku kubwa zaidi kwenye hilo ikiwa ni kwa namna gani atakavyoendelea kujiimarisha katika kuhakikisha kwamba kila idara inakuwa na maelewano mazuri kama ilivyo idara ya ulinzi kwa sasa ambayo inaongozwa na Pascal Serge Wawa ambako Sultan, lakini pia akiwa na Brazil Tairone Santos akiwa anacheza eneo la katikati katika kuhakikisha kwamba timu kunako eneo la ulinzi imeendelea kuimarika siku hadi siku. Ikumbuke eneo la katikati la Simba lina wachezaji wengi ambao wamekuwa na uwezo mkubwa kulicheza, lakini pia akiwemo kina Kennedy Juma, lakini pia Mlipili Yusuf, lakini pia mara nyingine Rasto Edward Nyoni mzee wa Gadugu ambaye yeye ana majukumu ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Hajaonekana kwenye michezo ya kirafiki ya kimataifa kirafiki, lakini angali bado pia ameendelea kufanya vizuri kunako timu ya taifa kwa sababu alicheza na timu ya Rwanda kunako mchezo wa kirafiki wa kujiandaa na mchezo dhidi ya Sudan Chan, na akafanya vizuri katika eneo hilo la katikati kwa kumkaba vizuri Meddie Kagere ambaye alikuwa timu ya upinzani kwa maana kwamba upande wa pili wa timu ya Rwanda. Lakini yote kwa yote, mimi na nyie tuko pamoja katika kupeana taarifa hizi mbalimbali zinazo kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Basi hakikisha unakuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV ili kupokea nafasi ya taarifa mbalimbali. Lakini muda mwingine mnaweza kuwapanga Kennedy Juma na Mlipili na wengine bado wakacheza na tukapata matokeo mazuri, lakini hawa wananifurahisha sana. Haya aliyasema Patrick Aussems kutokana na yeye hatamani kuweza kushinda huku akiwa amefungwa. Ndicho ambacho Patrick Aussems amekuwa akitembea nacho kama falsafa yake na imekuwa ikitimilika kwa baadhi ya michezo mbalimbali. Kumbuka alianza na JKT Tanzania kwa kushinda goli 3-1, kitu ambacho yeye hakukifurahia kwa kwamba hakutaka kuruhusu goli. Lakini pia akaja dhidi ya Mtibwa Sugar kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam akashinda kwa goli 2-1. Lakini pia alipoelekea kunako mchezo dhidi ya Kagera Sukari pale Kaitaba akashinda goli 3-0, lakini pia dhidi ya Biashara akashinda goli 2-0. Kumbuka Simba anakabiliwa na michezo mitatu kunako mwezi Oktoba wa Vodacom Premier League ambako ataanza Oktoba 23 dhidi ya Azam Football Club kutoka Chamazi jijini Dar es Salaam, ambako watacheza kunako dimba la Uhuru hao jijini Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo pia watasafiri kuelekea kule Singida kukipiga na Singida United. Lakini baada ya hapo pia watakuwa na kibarua kizito cha kukamilisha mwezi Oktoba tarehe 31 ama tarehe 30 kukipiga na Mwadui Football Club kule Shinyanga, ambako ndo utakuwa mchezo wa mwisho kwa mwezi Oktoba, na ratiba nyingine kuanzia hapo tutakuwa tukikuletea kupitia hapa Dream Online TV kufahamu Simba anafuata na nani mwezi Novemba, na je, atakuwa ameshinda michezo yote hiyo mitatu ya mwezi Oktoba, kwa sababu sasa kwa mwezi Septemba alifanikiwa kushinda michezo minne yote na sasa ndo kinara wa ligi kuu Tanzania bara akiwa na pointi 12 mpaka sasa, ambako mfungaji bora ambaye aliibuka kinara mpaka sasa ni Meddie Kagere mwenye magoli 6, akifuatiwa na Miraji Athumani almaarufu kama Sheva ambaye naye pia yuko kwenye majukumu ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars inayowasubiri kwa hamu na tayari iko nchini Sudan kuweza kuikabili Sudan kunako michuano ya CHAN inayoruhusu kucheza wachezaji wa ndani, na ndio maana unaona idadi kubwa ya wachezaji wa Simba walioitwa kunako kikosi hicho ni wachezaji wazao wa ndani wanacheza kunako ligi ya Vodacom Premier League, na wao pia wanasubiriwa kunako mchezo wa Oktoba 23 kuweza kuungana na kikosi hicho katika kuhakikisha kwamba wanapata matokeo yanayoendana na kile wanachokihitaji kwenye mchezo huo ambao unaonekana mgumu kweli kweli, huku Azam Football Club wakionekana pia kujiandaa na Simba wakionekana kujiandaa. Nani atakayeibuka na ushindi? Ni yangu macho dakika 90, yangu masikio kusikiliza ya wachambuzi na mengine mbalimbali. Mimi nitakuwa nakuletea updates kibao zinazoendelea kuchukua nafasi kuhusiana na maandalizi ya mchezo huo. Na sasa Simba baada ya kumalizana na mchezo ya kirafiki ya maandalizi iliyochezwa kule Kigoma miwili, Mashujaa wakiwafunga goli 1-0, lakini pia wakicheza na Aigle Noir ya kule Burundi wakaweza kutoa suluhu ya kutokufungana, yani 0-0 kunako dimba la Lake Tanganyika Stadium, ambako sasa wanasubiriwa kuweza kurudi jijini hapa Dar es Salaam katika kufanya maandalizi mengine yanayoendelea. Kumbukwe ni Oktoba 17 ambako ratiba bado siku chache kuweza kuelekea kunako mchezo, siku takriban 5 ama 6 hivi kuweza kutimia tarehe 23 ambako utachezwa mchezo huo wa ushindani kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Kila laheri timu zote hizi mbili katika maandalizi yenu, katika kuhakikisha pia tunaliona soka safi lenye mvuto wa hali ya juu linalotandazwa na timu zote hizi mbili zikiwa zenye uwezo mkubwa katika uchezaji wa soka. Mimi naitwa Kevin Nova, nikaribisha wakati mwingine tena uweze kusubscribe channel yetu, na baada ya hapo nikukaribisha wakati mwingine kuungana nami katika taarifa zingine mbalimbali, kuweza kunifuatilia, lakini kuzifuatilia taarifa hizo, kusikiliza pamoja na kutazama taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV kwa njia moja tu. Kesho na subscribe channel yetu, na baada ya hapo kwa sehemu salama ya wapokeaji wa taarifa zetu hizi zote mbalimbali. Asante na wakati ulio mwema kwako.